Katika taifa letu.
Elvis Kosgei, KTN News.
Shukran sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Naibu Rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua ametilia doa uongozi wa Rais William Ruto. Gachagua aliyezungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la St James eneo la Kiambu amesema Wakenya wanakabiliwa na hali ngumu kutokana na kupuuzwa zaidi na serikali ya Rais William Ruto. Amedokeza kuwa sekta ya afya inazidi kudorora kwenye mpango mpya wa bima ya afya unaoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ukosoaji wa Gachagua kwa utawala wa Rais William Ruto unajiri wakati anapopambana na kesi yake mahakamani kupinga kung'atuliwa kwake.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Kwa mara nyingine tena, mwanaharakati Boniface Mwangi amejipata